Hajaniona, yeye ametumana tu kijakazi. Haleluya. Na ametumana tu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuta yule jamaa anafagia fagia pale kwa compound, bado mtumishi yako ndani amelala. Akamwambia, yuko nabii? Ndiyo yumo. Mwambie ametembelewa na wageni. Mimi ndio Naamani, mkuu wa majeshi yote katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Jemedari. Mwambie anataka kumwona hapa nje. Haleluya. Maana yeye amezoea kukomandi kule kwa kambi. Kwa hivyo anaamini kila mtu akikutana naye atamkomandi. Saa nyingine nafasi zetu zinaweza zikamfanya Roho Mtakatifu kutuondokea kwa nafasi zetu. Haleluya. Maana kuna kile kiwango chako umekiweka na unapokwenda mbele za Mungu bado. Na ndiposa unaweza kuona Daudi alikuwa anapendwa na Mungu. Daudi alikuwa na matatizo mengi sana. Lakini siri moja ya Daudi, alijua kunyenyekea kwa Mungu. Hata kama alikuwa na changamoto zake. Haleluya. Kitu kimoja alijua kuheshimu Mungu. Na ndiposa maandiko ilikuwa inasema hata wakati wa sifa Daudi alikuwa anacheza mpaka anajisahau kama ni mfalme. Mpaka mke wake anamwambia, "Hey, nawe mume wangu bwana, mbona unaniaibisha?" Lakini Daudi anamwambia, nimekufanya nini? Wewe unacheza mpaka anasema hapana, nilikuwa mbele za Mungu. Daudi ndo anajua mahali ametolewa na Mungu. Yeye ndo anajua nilikuwa mchunga kondoo, nilikuwa sina jina, nilikuwa sina nafasi,